Kanisa ni hospitali na wengine wanakufia hospitali. Sio kila mtu anaingia hospitali anatoka. Ndio maana Biblia inasema Bethsaida mtu alikaa 38 years hajawahi pona. 38 papa. Ndio maana nimesema unaweza okoka ukuje kanisani, lakini uokovu yako real utaipokea 5 years later. So sio sisi wote tumekaa hapa kanisani tumeokoka. Tumeokoka kwa sababu tumepokea wokovu, tumekiri Yesu. Lakini kuna watu mizigo yenye tuliokoka nayo hatujaiweka chini bado. Tuko nayo hivi. Ndio maana Paulo anasema wekeni sasa kila mzigo mzito unaowalemea na kila dhambi inayokuangusha kwa urahisi, weka chini. Ukisikia nakwambia weka chini, manake kuna watu wameokoka na wako nazo kukichwa. So utakuja kanisani upate dada ameokoka lakini yuko na mzigo ya kusengenya. Chai. Ha, usimwambie anything kuhusu chai. Chai ya kila, anajua information ya kila mtu humu ndani. Ripoti zenu yuko nazo. Huwezi mwambia kitu. Kenye wewe unafikiria unaficha, yeye alijua kitambo. Kwa kanisa kuna mtu amebeba, ye yuko kwa department ya DCI kiroho. Unajua department ya DCI ya kiroho, mpelelezi. Walianzia kuanzia kwa Biblia. Musa alikuwa anapenda kutuma wapelelezi na kanisa iko na wapelelezi. Wewe unakuja kanisani, mimi naingiaga tu na kutoka. Wewe ndo unajua hivyo. Kuna mtu anajua kwenye unaishi, unaingia saa ngapi, unatoka saa ngapi, unaongeaga na nani, nani ni rafiki yako, na hamjawahi ongea, lakini ye mzigo wake ni upelelezi. Kuna mtu ameingia kanisani akiomba anaribashanda, lakini yuko na mzigo ya kupenda badada. Yeye aonagi dada anaingia kanisani anamwacha hai, anamwacha mzima, lazima amujue, amweke kando. Yeye ndio anaingizaga watu internship. Ukiingia kanisani akwambia Bwana asifiwe, umekuja? Mimi sasa ndio admin huku. Bwana Yesu asifiwe. Oh, niliingia kanisani wakanitongoza. Ulikuwa unataka sikutongoze? Ulisikia kuna matoashi kanisani? Watakutongoza sana, wako humu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amekuja kanisani kutafuta Mungu kivyake.